Yes, ni one year down the line tangia mmoja baadhi ya mwimbaji kutoka Zabron Singers ambaye ni Marco Joseph kuaga dunia, kitu ambacho pia kilileta hofu kwa kundi la Zabron Singers, ambapo pia watu walisema huenda ikawa Zabron Singers pasipokuwepo yeye Marco Joseph itaangamia, yaani haitakuwa ikisimama kama wakati ambapo Marco Joseph alikuwa hai. Leo hii ametimiza mwaka mmoja tangia kuaga dunia. Japhet Zabron ambaye ni mwandishi anatunga nyimbo za kikundi hiko ambako ni Zabron Singers ameingia kwenye Facebook account yake na kusema kwamba maybe it is okay not to be okay. Walituita mapacha, ukiwa haupo ziara naulizwa pacha wako yuko wapi? It has been a year now, mwaka umepita sasa. Ujasiri pekee wa kusahau maumivu ndio huwa ni ombi langu kwa Mungu wangu. E Mungu, tukumbushe kusihesabu siku zetu siku zote za uhai wetu. Amen. Lakini pia mke wake ameingia pia kwenye akaunti yake ya Facebook ambayo ni Joan Cake akisema kwamba leo umetimiza mwaka yangu, utwaliwe mume wangu, baba wa watoto wangu. Tumekukumbuka sana, tunaumia sana, lakini tunafariji, maana tumaini kuwa uamuzi na mapenzi ya Mungu ni bora zaidi. Tarehe 21 asubuhi ilikuwa ndiyo siku yangu ya mwisho mimi na wewe kuongea macho kwa macho, mume wangu kipenzi. Nilikuja hospitalini mapema, hospitali ulikuwa ukitabasamu japo ulibeba maumivu ambayo ni makali moyoni. Tukasali pamoja, wala sikujua kama ile ndiyo ilikuwa ibada yetu ya mwisho. Lakini madaktari walinitia moyo kuwa operesheni itaendelea vizuri, nisiwe na wasiwasi. Yalipita masaa 2 tu nikaona meseji inaingia kuwa mume wangu hatulo naye tena. Akaweka emoji ambayo ni ya kulia. Moyo wangu ulifuja damu, lakini pia akaweka makopakopa ambayo ni mawili ya heartbreak. Akiendelea kwa kusema kwamba maisha yangu yalibadilika toka nilipopata taarifa nzito kama hiyo. Namshukuru Mungu kwa maisha ya mume wangu. Kipindi yupo duniani ulikuwa mshauri mzuri wa famili yangu na pia kiongozi mzuri wa famili yangu. Tunalo tumaini la kuwa tutaonana tena. Asubuhi njema. Na hiyo pia imekuwa message yake mke wake Joseph Marco ambaye anafahamika kama Joan Cake kwenye mtandao wa Facebook. Joan Cake, kumbuka kwamba ni kampuni ambayo Marco Joseph aliyomwachia mke wake nyuma, ambayo sasa ndilo tegemeo kwa familia yake Marco Joseph. Zote tunasema kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na hii ndiyo Yona Reports.